Asilimia kubwa ya dini zilizoko duniani zinaamini mahali anapostahili mtu aliyekufa katika dhambi ni Jehanamu, lakini kwa kuwa bado parapanda hajalia kuashiria siku ya hukumu imefika, basi sehemu ya kusubiria hukumu kwa mtu aliyekufa ni kuzimu. Kuzimu inaaminika ni sehemu yenye mateso makali sana na hakuna awezaye kuyavumilia. Lakini mtu anapofika kuzimu haimaanishi atakuwa peke yake au na binadamu wengine waliokufa kabla yake. La hasha. Inaaminika kuzimu kuna mchanganyiko binadamu pamoja na mapepo na mashetani wengine wanaosubiria kutupwa motoni baada ya hukumu. Mapepo hawa huwa na mchango mkubwa katika kupafanya Jehanamu pawe sehemu ya taabu kuliko ambavyo unaweza kufikiria ama ungeweza kufikiria. Licha ya idadi kubwa ya mashetani na mapepo walioko kuzimu, kuna mapepo wenye nguvu zaidi na ni kama wafalme wa kuzimu. Mapepo hao wako saba na kila mmoja anawakilisha dhambi moja katika dhambi kuu saba. Belphegor, bwana wa moto, na pia anafahamika kama pepo au shetani wa uvivu. Kwa mujibu wa maandiko fulani, inadaiwa kuwa Belphegor alikuwa ni mmoja kati ya malaika wenye nguvu wa Mungu. Alitambulika kama Baupio, lakini siku ambayo Lucifer alifukuzwa mbinguni baada ya kutaka kumpindua Mungu, Belphegor hakutaka kufanya jambo lolote. Hakujiunga na Lucifer na wala hakushirikiana na jeshi la malaika wa Mungu kumfukuza Lucifer. Kutokana na kasoro hiyo, alichukuliwa kama malaika asiye na msaada na ni mvivu na anayetamani kujiunga na Lucifer. Basi naye akatupwa kuzimu. Namba 2, Azazel. Huyu ni mmoja kati ya malaika waliotupwa kuzimu baada ya kujaribu kumpindua Mungu, lakini akiwa bado ni malaika wa Mungu, Azazel aliwahi kumtamani mwanamke binadamu na akampa mimba, na kizazi hicho kilifahamika kama Wanifili, mijitu mikubwa ambayo haijawahi kutokea katika uso wa dunia. Na inasadikika kuwa jitu la mwisho katika uzao wa Nifili aliitwa Goliath, na majitu haya makubwa ambayo yalitokana na kizazi cha malaika Azazel kuzaa na binadamu walikuwa wakitenda maovu yaliyopitiliza katika uso wa dunia kwa kuonea binadamu wengine, na kwa kuwa walikuwa na nguvu sana, walikuwa pia na hasira. Hivyo Mungu alikifuta kizazi chao kwa mafuriko kutoka mbinguni, na baba yao Azazel akatupwa kuzimu kwa dhambi na hasira. Namba 3, Mamon alikuwa ni mmoja kati miungu wa zamani za kale kabla ya Ukristo kukomaa, na baada ya hapo alitambulika kama roho wa tamaa ya fedha. Na katika kipindi cha Yesu na mafundisho yake aliwaonya watu kuhusu tamaa ya fedha na mali za dunia kuzidi Mungu, na alitumia mfano wa Kaisari akisema, vya Kaisari mpeni Kaisari. Inaaminika kuwa Mamon ndiyo Kaisari mwenyewe, na hivyo alitupwa kuzimu kama roho wa tamaa ya fedha. Pepo wa nne anaitwa Beelzebub. Anatambulika kama mmoja wa mashetani mwenye nguvu sana, na jina hilo la Beelzebub alipewa kwa mfalme wa Mfilisti. Moja ya sifa yake kubwa ni uwezo wa kupaa angani, na anatambulika kama baba wa viumbe virukavyo, mfano nzige, na inaaminika kuwa nzige anasifika kwa kuharibu mazao huletwa na pepo huyo, hivyo anatambulika kama pepo wa ulafi. Namba 5 anaitwa Asmodeus. Huyo ni pepo ambaye mfano wake hauwezi kufananishwa na binadamu yeyote, mwenye tabia chafu. Wakati wa uhai wake alikuwa mfalme wa Sodoma na alihamasisha kila aina ya dhambi mpaka hasira ya Mungu ikainuka na kuteketeza mji wote isipokuwa Lutu na familia yake. Asmodeus alipokufa na kufika kuzimu akawa pepo, na kwa kuwa alikuwa baba wa tamaa ya ngono, hivyo akawa kuzimu kwa kutambulisha tamaa ya ngono. Namba 6 anaitwa Leviathan. Ni kiumbe cha ajabu kilichoishi katika kina kirefu cha bahari ya Mediterranean. Nguvu zake za ajabu zinaamsha hofu katika mioyo ya binadamu. Maelezo yanaeleza uko la Leviathan linafanana na dragon wa kwenye maji. Huyu ni pepo anayewakilisha dhambi ya wivu. Namba 7. Yawezekana hujawahi kuwasikia mapepo wote waliotajwa hapo juu, lakini huyu wa mwisho anayekamilisha mashetani wote, anayekamilisha mapepo saba wa kuzimu, kwa kuwa ndio pepo maarufu zaidi katika historia. Lucifer, ambaye ni kiongozi wa malaika wote wa Mungu, alijiinua na kumpinga Mungu. Lucifer alikuwa ni malaika mzuri kuliko wote, na kutokana na hilo alikumbwa na dhambi ya majivuno iliyomfanya ajione yupo sawa na Mungu. Hivyo akaanzisha mapinduzi dhidi ya Mungu.
Mapepo hawa walipigwa katika vita hiyo ikiongozwa na malaika Mikaeli, na malaika wote walihusika katika mapinduzi hayo wakatupwa kuzimu. Mapepo haya saba yanayobeba dhambi saba hatari yanaendelea na kazi ya kuirudisha nyuma kazi ya Mungu, na kwa mujibu wa dini ya Kikristo wanasubiri Yesu atakaporudi duniani kwa mara ya pili, nao watajiinua kama mpinga Kristo ili kupigana tena kwa mara ya pili na jeshi la malaika wa mbinguni. Tafadhali usisite kubonyeza alama subscribe ili upate taarifa pamoja na makala mbalimbali.